Baada ya kujua kwamba haji ni lazima, sasa umepata uwezo wa kwenda. Haya, Shekhe anasema arkanul haji, nguzo za hija. Yani hija yenyewe ili iwe sahihi na yenye kukubalika imebebwa na nguzo. Wewe haji unaotaka kwenda hija lazima uzikumbuke hizi nguzo. Moja, al-ihramu ma'a niyya. Al-ihram ma'a niyya ni kuhirimia pamoja na nia. Allahumma labbaika hajjatan wa umra, huku ndo kunaitwa kuhirimia. Unafika kwenye miqat unasema Allahumma laka labbaika Allahumma hajja wa umra. Sawa. Wakati unayasema haya maneno, nia yako ni kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya hija. Kwa hiyo hiyo ni nguzo, nia na ihram. Ukipita kwenye mikati hujafanya ihramu wala huna nia, lazima urudi, lazima urudi kwenye mikati. Kama unataka haji ya mwaka huo, lazima urudi kwenye mikati. Utaenda hata kwenye mikati ambayo iko karibu na wewe, ili mradi pale ukahirimie na uweke nia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pande zote za dunia ameshaziwekea mikati. Namba 2, alwukufu bi Arafa. Nguzo ya pili baada ya nia na ihram ni kusimama Arafa, kusimama kwenye viwanja vya Arafa. Tukisema kusimama, sio lazima usimame wima, yaani ile siku ya Arafa, siku ya 9 ikukute huko pale Arafa. Namba 3, atawafu bilbaiti sab'an, ni kutufu mara saba, ni nguzo. Kutufu Alkaaba, kuizunguka mara saba ni nguzo. Namba 4, as-sa'yu baina Safa wal Marwa. As-sa'i ni kwenda haraka kati ya kilima cha Safa na Marwa. Waliokwenda wananifahamu vizuri. Sisi ambao hatujakwenda tuchukue tu kama picha, kama picha. Wanaonyesha wakati mwingine kwenye TV ya Maka watu wako wanafanya saa ya Safa na Marwa, lakini mpaka we kama hujaenda mpaka mtu akwambie hawa ndio wanafanya sai ndio utajua. Tano, alhalqu au taksir. Nguzo ya tano ni kunyoa au kupunguza. Haji na nguzo tano tu. Ya kwanza ni ihram na nia, ya pili ni kusimama Arafa, ya tatu ni kutawafu mara saba, ya nne ni kwenda mbio kati ya Safa wal Marwa, ya tano ni kunyoa au kupunguza. Maanake unapofikia hatua ya kunyoa au kupunguza, hii inaitwa tahalluli. Sasa ibada ya haji umeimaliza, ndio unaenda kunyoa. Kama hupendi kunyoa kipara, utapunguza hizo nywele zako. Huwezi kuondoka hivi, mimi nimemaliza haji, mimi sitaki kunyoa, haiwezekani. Bado haujatoka kwenye tahalluli, haujakuwa huru, kwa sababu ukiingia kwenye ihramu na nia kuna vitu umekatazwa kufanya, atavisema Sheikh. Sasa ili uwe huru kuvifanya hivyo vitu, lazima mwisho wa haji ukanyoe, ndio utakuwa huru wa kufanya hivyo vitu ulivyokatazwa. Wajibatul haji, tumesoma nguzo, sasa kuna wajibu.
Wajibu za haji. Anasema wajibatuhu khamsa, na wajibu zake ziko tano vile vile. Anasema wahia, nazo moja, al-ihram min al-miqat, ni kuleta, ni kuvaa ihramu ile kwenye mikati, yani pale ulipowekewa mpaka kwamba hapa ndio mikati, pale huo umeshavaa ihramu yako, umevaa shuka moja chini na shuka moja juu, ihram fil miqati. Wajibu wa pili, ramyul jamal aljimari thalathu, ni kupiga mawe zile nguzo tatu. Ni wajibu kupiga mawe zile nguzo tatu. Wajibu ni ihram wa kwanza. Wajibu wa pili ni kupiga mawe zile nguzo tatu. Wajibu wa tatu, almabitu bimuzdalifa, ni kulala Muzdalifa. Haji ataenda kulala sehemu kunaitwa Muzdalifa. Na ukienda haji wala usibabaike, nitakujuaje Muzdalifa? Utapelekwa shehe. Utapelekwa kule. Kuna mashirika ya mabasi ambayo yanapewa tenda ya kusafirisha mahujaji kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Na wewe huku ulikuwa ushalipa huku Tanzania, umeshalipia huduma zote hizo. Kwa hiyo kuna mashirika ya mabasi kama hivi hapa unavyoona, kuna makampuni ya mabasi yanayosafirisha watu kwenda mikoa mbalimbali, na kule kunakuwa na mashirika ya mabasi. Kwa hiyo yale ndio yatakayokupeleka, wala usipate tabu. Kwa hiyo wajibu wa tatu ni kulala Muzdalifa. Hapo unalala chini, hakuna kitanda, unalala chini hapo Muzdalifa. Wajibu wa nne, almabitu bimina layalai ayami tashrik, ni kulala Mina. Ni wajibu kulala Mina mausiku mawili, layalai ayami tashriki. Wajibu ni kulala siku mbili, ni wajibu. Huwezi kulala siku moja ukasema mimi nafiatuka. Siku mbili. Ukitaka kukamilisha unalala siku tatu, lakini wajibu ni siku mbili. Ai mabitu bimina layalai ayami tashrik, ni kulala Mina usiku mbili za ayami tashrik. Baada ya ile siku ya Idi utalala Idi pili na utalala Idi tatu. Ni wajibu kulala Mina. Mina ndio unakuanzia yaumu tarwiya, mwezi 8 unatoka Maka. Nyinyi wote mtatoka Maka, mtaanza kulala Mina. Hii kutoka Maka yaumu tarwiya, kutoka Maka kuja kulala Mina sio nguzo wala sio wajibu. Mtu anaweza asije yaumu tarwiya Mina, akaja siku ya Arafa moja kwa moja Arafa. Lakini hii anayosema shekhe ni wajibu ni baada ya kutoka Muzdalifa, lazima urudi tena Mina, ulale siku mbili pale pale Mina. Ya tano, wajibu wa tano ni tawafu alwadaa. Tawafu alwadaa, tawafu ya kuaga. Yaani wewe sasa unataka kuondoka mji wa Maka, kitu cha mwisho utakachofanya ni kwenda kutufu kwenye Alkaaba mara saba, unapanda mnyama wako unatimka. Tawafu alwadaa inaitwa tawafu ya kuuaga mji wa Maka. Na haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema liwe jambo la mwisho kwenu kuondoka Maka Ni kwenda kufanya tawafu ya wadaa, ya kuaga. Wewe ukiona bado una mizunguko, bado una shughuli pale Maka, kuna vitu bado unataka kununua, kuna watu una ahadi nao, una mpango wa kutoka mapema, hii ufanye mapema. Ukishafanya tawafu wadaa tu, hutakiwi kubaki tena Maka, unatakiwa uondoke. Si tumeelewana? Na hapa Makuraishi ndio walikuwa wanafanya hii tawafu, wanaifanya kinyume nyume. Si wao si wako pale pale Maka, eh? Wako pale pale Maka. Wakitaka kuondoka kwenye ile Alkaaba ile, kwanza walikuwa wanatufu uchi, waliyadh billah. Alafu wakifanya hii tawafu hawaipi mgongo Kaaba, yaani mtu anarudi nyumbani kwake kinyume nyume mpaka afike kwake. Anasema manake akigeuka akiipa mgongo ni kama vile anaandikiwa hatorudi tena. Kwa hiyo anarudi kinyume nyume kinyume nyume mpaka afike nyumbani. Alafu akifika pale nyumbani kwake haingii kwa mlango, mlango ule aliona kwenye nyumba haingii, atapanda juu atoboe paa ndo adumbukie ndani. Sijui tumeelewana eh? Sasa sheria ya Uislamu imekuja ikafuta mambo yote haya. Kwanza watu wasitufu uchi kwenye Alkaaba, eh? Wadkhulul buyuta min abwabiha, na majumba ingieni kutumia milango, msiingie kutumia paa za nyumba. Kwa hiyo mambo yalifanywa haya. Kwa hiyo hizo ni wajibu tano, wajibu tano kwa yule ambaye atakayekuwa ameandikiwa kwenda haji. Na haya tunayasoma, lakini mtu ambaye tayari ameshakata tiketi, aishalipa, zipo semina hapa hapa kabla hujaenda, mnawekea semina kwamba 1, 2, 3, 4, 5. Lakini wewe ukishaanza kuyasoma kama haya, hata ikija semina basi inakuwa ni vyepesi wewe kuelewa.